Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo, majina ni Pastor Jane, nimeokoka, Yesu ni Bwana ndani yangu. Leo ni Jumatatu na nimekuja mahali hapa kama vile Bwana ameniamuru nikuje, na ninataka tuombe ili nikuambie tunaongea kuhusu nini. Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni asante kwa wakati huu. Neema yako iko kila siku ndani yetu. Pokea sifa, pokea utukufu, mfalme wa ajabu. Karibisha mahali hapa Bwana, napoenda kunena neno lako, uwe pamoja nami, unishindanie. Tumie kama chombo niyatende mapenzi yako. Sante kwa nguvu zako nyingi na uwezo wako. Enda ukasaidie mtazamaji kujua kile unataka Bwana niongee. Chukulia utukufu wote, maana wewe ni Mungu. Na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana nimeomba na kuamini, amen. Na watu wa Mungu waseme amen. Majina ni vile nimekuambia, ni Pastor Jane Muthenya, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Muthenya ni bwanangu, ni bwanangu wa ndoa, na mimi ni mama na mimi ni mke wa mume moja. Kwa nini nasema mke wa mume moja? Nasema kwa sababu watu wameolewa lakini hawapei heshima ndoa zao. Na kama vile Mungu yeye hutaka mtu aishi. Nimewaelezea hivyo maana ni vizuri kutangaza msimamo wako. Wewe ni nani? Wewe ni mtumishi wa Mungu wa aina gani? Wewe ni single lady ama uko na mume ama uko aje? Na nina watoto wa kiroho na wa kimwili ninao. Namshukuru Mungu kwa upendo huu ambao amenipenda. Leo nataka kwenda kuongea kuhusu madhabahu. Madhabahu ni nini? Ni kweli mnaona inafunjwa madhabahu mtandaoni, toa sadaka uvunje madhabahu. Wengi wenu mnaweza kuwa mnapinga, lakini madhabahu ni kitu kilicho hai, kinanena kama vile damu ya Yesu inanena mema ndani ya maisha yetu. Tunaokoka ndani kwa imani na tutampokea Yesu kwa imani. Maana wokovu ni kitu cha kiroho na kikiingia ndani yako kinaanza kujionyesha nje yako. Nataka kuambia nini mtazamaji? Najua umeokoka, na wewe ambao hujaokoka nitakuombea wokovu. Wewe ambao umeokoka na unaishi katika vifungo za kwenu, za ukoo wa kwenu. Nataka kuongea kuhusu madhabahu tu haraka haraka na nisome neno la Mungu, na nikimaliza nitaomba na wewe. Madhabahu ni nini? Madhabahu ya ukoo ni nini? Madhabahu ya familia ni nini? Wewe ambaye umesaliwa ndani ya familia yenu, ukakuta baba ameoa mamako na ako na mke wa pili, na wewe ukakaa ukawa umeokoka, na ukiwa umeokoka, hiyo mambo ya babako kuoa mke wa pili, wewe ikiwa ni mwanaume, ujue yako katika anga yako. Kuokoka si shida, lakini ni roho gani inanena katika maisha yako? Utajikuta utakaa usipovunjiwa hiyo madhabahu ya babako kuoa wake wawili, utajikuta siku moja umeokoka na umeoa mke wa pili. Kwa sababu gani? Ni madhabahu yaliye ndani ya babako mzazi. Na wewe msichana ambao mama ameolewa mke wa pili, utajikuta umeokoka, lakini siku moja ama kama unapotafuta mume, wanaume wanaokuuliza kukuoa ni wale wako na wake. Kwa sababu gani? Madhabahu ya mama inanena juu ya maisha yako. Unaweza kuokoka, jikute babako kati ya mahali mlizaliwa, mlistwango hamkusoma. Ukikua ujikute na mke wako na watoto wako, watoto wako watakuja kukosa masomo kwa sababu ya madhabahu yenu ambao hayakufunjwa wakati umeokoka. Madhabahu ni kitu kiko hai, na usipovunjiwa utajikuta tu katika madhabahu. Seme umeokoka, ulitolewa na Yesu ukiwa unakunywa pombe. Wewe kijana, wewe mwanaume uliokoka ukiwa unakunywa pombe na ulikuwa msherati. Usipovunjiwa madhabahu, ni kweli ya kale yamepita, sasa ni mapya. Lakini madhabahu uliye ndani, uliojijengea ya ulevi, ya usherati, isipovunjwa na mtumishi wa Mungu aliye ndani anayekuongoza wewe, yatakuja kugeuka na kuwa shida kwako.
Utaweza kujikuta siku moja uko kwa mbali. Kwa nini? Tunasikia watumishi wa Mungu ni walevi na ni washerati. Maybe aliitwa na Mungu na akakimbizana na ukumbiri na kuenda kuchunguza ni laini yake ya usherati, laini yake ya ulevi. Ile madhabahu ikija kuanza kunena, inaanza tu kumpeleka mbaa. Msilaumu watu katika maisha wanaoishi. Na wewe mwenyewe leo ndio nimekuja nikufungue kiroho, nikufungue mawazo ya kiroho, unjue kuna kuokoka na kuna kuvunjiwa madhabahu. Wewe ambaye umeokoka, mamako, shushu yako, your grandma alikuwa mshirikina, Mganga. Usipotolewa katika madhabahu ya uganga, utajikuta uko na uganga ndani yako na utasema ni Yesu anaongea ndani yako. Kuna kuseparate hii roho ya shosho na wewe. Hii separation, lazima utenganishwe na madhabahu ya kwenu ya kiuganga ili uweze kutumikia Mungu bila madhabahu mengine. Wewe ambaye shushu yako alikuwa mchawi, mamako alipewa uchawi, na wewe uko ndani ya uchawi. Usipotolewa katika madhabahu ya uchawi, utajikuta hata we ni mchawi, uko na roho mbaya. Ukichukua mtu akikukosea, ukisikia na uchungu, anapatwa na majanga na unasema ni anointing. Je, umeitenganishwa na anointing ya uganga na uchawi? Umeitenganishwa na hiyo madhabahu ya kwenu ili uweze kutumikia Mungu bila shida? Leo nimekuja kukuambia hakuna kitu kibaya kama madhabahu. Ikiwa mamako na babako wanaishi katika vita, ulizaliwa kwenu ukakuta mama na baba wanatesana, ni vita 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 vita. Kijana, ukiwa utajikuta unatesa mke wako, na si ati ni kutaka, unakaa unajiuliza, Gai, nimefanya nini? Kwa nini ninatesa mke wangu na nimeokoka? Ni madhabahu ya babako na mamako inakusumbua wewe. Kwenu ni maskini, hata kulala hamkulala kitanda, mlilala chini. Mlijenga manyumba za manyasi, hakukuwa na chochote. Na wewe saa hii, we ni ndugu, we ni dada, you are still struggling for that life. Una madhabahu ya kwenu ya umaskini wewe. As so long as umeokoka, na nikwambie kukaa vizuri ndani ya Mungu kunasaidia sana. Nikwambie we mamako alitengana na babako, Aliolewa akatoka kwa ndoa, na wewe pia ndoa yako ina mishuka shuko, unahangaika, unaamini Mungu, Mungu nipe mume, hata unaweza kuwa hujaolewa. Mamako alishindwa na ndoa, na wewe pia unatafuta ndoa. Muna madhabahu ya kukataa ndoa ndani yenu, ufunjiwe madhabahu ili Yesu akajionyeshe. Madhabahu ni kitu kilitolewa damu. Kuna madhabahu ingine katika jamii unakuta watu wanajua kuabudu watu wa zamani, mizimu. Mizimu ni kina nani? Mizimu ni babu wa mababu waliokufa, wako chini ya mchanga, na kuna familia zingine tu mzazi anamwaga pombe na damu, anachinja mbuzi, anamwaga, anasema na nyinyi kunyweni hapo, tukikunywa tukikula tumekuwakaribisha. Mizimu ni miungu ya nyumbani kwenu, na hiyo ni madhabahu, hiyo ni madhabahu na inajua, na madhabahu na mizimu inafuatanga bloodline yako, inajua damu yako. Vile nimezaliwa katika ukoo wa Mbaa Kisela, katika ukoo wa Mbaa Kisela, klani ya Mbaa Kisela, familia ya Mbaa Kisela, Mbaa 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 ni kule umetoka ukoo huo. Vile nimezaliwa katika ukoo wa Kisela, wenye wajua Mbaa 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 ni Kikamba. Nasema hii wakati huu nasema nini? Mimi nimezaliwa katika ukoo wa Kisela. Kisela ni my babu, aliyekuwa babu yangu akazaa Mtona. Mtona is my father. So katika ukoo wa, katika clan, katika ukoo wa Kisela, si clan, clan ni mrefu sana. Hapo ndipo nilisaliwa. Kile babangu aliabudu kwetu hakukuwa na mtumishi wa Mungu. Mimi nilikuwa naona mama akienda kanisani AIC na alisimama sana. I think hiyo ndio Mungu alimsaidia mimi niwe kitu katika nyumba yake. So mamangu alikuwa anaenda kanisani, naona akitoa fungu la kumi ya shamba, isipokuwa watu hawajui. Nyumbani kule kwetu mtu anavuna mavuno mengi, lakini unamuona amebeba tumaindi na kakikapu kadogo anapeleka. Wakati huo alikuwa anaeleweka hivyo na alikuwa anajua Mungu hivyo, but saa hii tunajua Kutoa fungu la kumi ni nini katika uzao? Nasema madhabahu, siongei fungu la kumi leo, nataka kuongea tu. Mamangu alikuwa hiyo ile wokovu tu, ile ushirika, sijui inaitwa nini, Ukristianity tu, kwenda kanisani, watu wakaabudu Mungu. Na nikapenda sana akiwa tu mimi nikiwa mdogo, na tulikuwa tuchelewi na Sunday school, tulikuwa tunaenda kanisani, tunaimbishwa huko, tunaongea mistari ya kanisa. I think hiyo madhabahu yake aliona ya kwenda kanisani, kando na laini zake zingine. Mimi sitaki kutetea mtu, ayuko alikufa na Mungu ndiye anajua kule alienda. But hiyo kwenda kanisani na kuto sisi kunyimwa kwenda kanisani ilinisaidia sana kukua ndani ya wokovu, ndani ya masingi ya kanisa, na nikakuja kujua kitu. Wakati niliokoka na nikajua niko na wito, nitakuja kuambia niliitwa aje. Naweza kuja kunajiuliza, kuna watu wengi mnanijua, mnaniwatch, mnanijua. Wengi wenu mnaonanga ni kama nilijiingiza katika hii kitu. Nikwambie kitu, kama ni kujiingiza, singekuwa nimehubiri mpaka wakati huo katika YouTube channel. Na ukinifuatilia vizuri day one, mahubiri yale nahubiri si ya mchezo. Ninakatana na dhambi mimi. Sipendi dhambi. Nikwambie nini? Madhabahu. Nikachunguza nilipookoka na nikajua nimeitwa na Mungu. Na Mungu akaniambia ameniita mnadhiri, aliniita mnadhiri wangu. Ukisoma katika mnadhiri ni nani? Samsoni ndiye aliitwa mnadhiri wangu, mpakwa mafuta. Kila mtu ako na wito wake na anajua aliitwa aje, si ya kujifanya ama nini. Kwa hivyo nataka kusema nini katika madhabahu yenu? Ni nini ilikuwa inaabudiwa hapo? Ni nini ilikuwa inaabudiwa hapo? Mimi najua kile kilikuwa kinaabudiwa kwetu, si Mungu. Si Mungu kabisa. Kabisa, si Mungu. Na Mungu akaniona akanichagua katikati ya watoto 9. Watoto 9 kwetu. Nyumba yetu ilikuwa ya watoto 9. Lakini saa hii nakuambia watatu walikufa. Nao wawili wao wanawake, dada zangu wawili walikuwa na hii niko nayo hii wito. Unamsikia huyu vile anahubiri Yesu, huyo mwingine, lakini madhabahu haikuwakubalia kuwa leo. Huwezi hubiri Yesu na uko na madhabahu yatakuua. Madhabahu, madhabahu, madhabahu. Na nilipokuja kujua hivyo, nikachunguza, nikaona live mama aliishi na baba, nikaona misingi ya kwetu, nikaona vile kwetu kulikuwa kunafanywa, sikuona mtu anazingatia kanisa. Nikaanza kuvunja hiyo madhabahu, maana mimi ni mtumishi wa Mungu, na nikivunja nilikuwa naambiwa imevunjika. Na ndio maana leo nakwambia kuhusu madhabahu ni nini. Madhabahu ni mabaya yatakuvunjia ndoa, madhabahu ni mabaya yatakurudisha kwa dhambi. Kwa hivyo leo nimekuja kukuambia, chunguza madhabahu yanayoongea kwako ni gani. Chunguza uone ni nini ambacho kinaongea ndani yako. Ni madhabahu gani yanaongea kwako? Ni nini kinakusumbua ndugu kutosimama? Ndugu umeokoka lakini unajikuta unataka wanawake wengine wa kando. Unajizuia, ni ile ya ole wangu mwili wa mauti. Paulo alisema hivyo. Anataka kutenda mema lakini anasumbuka. Nasema nini? Madhabahu ni kitu kibaya sana. Na nikwambie, kaa chini, chunguza madhabahu ya kwenu. Chunguza madhabahu ya kwenu. Chunguza ni nini inaongea ndani yako. Ulienda kwa mganga wewe, ukapewa uganga, ukapewa uchawi, ukapewa makinga, na unaendelea kwenda kanisani. Wewe si ni mchawi. Wewe si tumikia Mungu. Maandiko inasema hakuna mtu anayeweza kumtumikia mabwana wawili, atamchukia mmoja na kumpenda mwingine. Tazama, chunguza madhabahu. Ni nini imekudeleisha kuchelewa? Ni nini imekuchelewesha wewe kuolewa? Ni nini imekufunga wewe kupata mtoto? Ni nini imekufunga wewe kutoendelea katika maisha yako? Ni nini imekufunga wewe kukaa umeokoka lakini wewe ni mwenye dhambi? Chunguza madhabahu ya kwenu. Ni nini inakutazamia? Ni nini inakuchungulia? Inakuangalia? Ni nini mamako na babako wanaabudu hata leo? Kwenda kanisani hakumaanishi umeokoka. Kwenda kanisani hakumaanishi umevunjiwa madhabahu. Kwenda kanisani hakumaanishi wewe ati unajua kile unafanya. There is church goers.
Mtu ni chachigua, unaenda tu kanisani utoe sadaka zako, uonekane ukae kiti ya mbele, lakini Mungu hauna Mungu, hauna chochote. Madhabahu ya kwenu yanaongea usherati, madhabahu ya kwenu ya uchawi ya mamako inaongea, madhabahu ya uganga. Saa zingine unakaa hivi unaona Mungu hafanyi kazi. Mimi naweza unaosema wewe unaweza kwenda kwa waganga, unasema wewe unaweza kwenda kwa waganga. Inamaanisha nini? Mungu hawezi kuingia ndani yako vizuri ikiwa hujavunjana madhabahu ya kwenu, ikiwa hujatengana na vitu za kwenu. Na ndio maana Mungu alimwambia Ibrahimu, nataka tusome Mwanzo 12 mstari wa kwanza na mpaka wa 9. Unasema nini? Nataka usikie wakati Mungu alimtenga Ibrahimu alifanya nini. Bwana, mstari wa kwanza, Bwana akamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakao kuonyesha. Mstari wa pili, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Ya tatu, nami nitawabariki wakubarikiao, naye akulaaniye nitamlaani, na katika wewe jamaa za zote za dunia watabarikiwa. Mstari wa 4, mbali Abraham, alikuwa anaitwa Abraham. Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Harani ni kwao kule kwa babake. Mstari wa 5, Abrahamu akamchukua Sarai mke na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliowapata huko Harani, wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani. Mstari wa 5, Abraham akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni wa More, na Wakanaani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Mstari wa 7, Bwana akamtokea Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana alipomtokea. Huyu ni Abraham, alikuwa anaitwa Abraham. Huko mbele ndiye aliitwa Ibrahimu. Hapa ni Abraham. Short tu. Abraham alipoitwa, Mungu alipomchagua Ibrahimu, Abraham akamtoa katika nchi ya babake na vitu zao zote, akamuoa akampeleka. Mungu alikuwa anataka kufanya nini? Alikuwa anataka kutenganisha Abraham na madhabahu ya babake, maana kuna kile kitu babake alikuwa anaabudu, ndio hiyo alimtenga akaenda. Na unaona alipoenda alibeba Lutu. Mambo ya Lutu wachana nayo, tutaongea siku ingine. Na akaenda na Sarai mke wake. Sarai aliitwa Sarai juu ya kuwa na mwana, wakaenda. Walipoenda kule, Abraham Bwana alipomtokea alimtolea dhambi, alimjengea madhabahu. Abrahamu kanini alitaka kujenga madhabahu? Alitaka juu ametoka katika ile madhabahu akajenga ingine. Nataka kukuambia nini? Madhabahu ipo yanaonena juu ya maisha yangu yako mtazamaji. Yalinena juu ya maisha yangu nikayavunja. Na saa hii siishi, I'm no longer slave kabisa. Na ikiwa ni damu, na niling'ang'ana sana kuvunja madhabahu. Niling'ang'ana, nikwambie siri ya madhabahu kuvunjwa ni nini. Nasikia Abraham alitoka katika ukoo wa babake, akaenda, alipotokewa akaenda kule Bwana alimwambia. Bwana akamtokea akamnenea maneno, na Abraham akamjengea Bwana madhabahu. Hauwezi kuwa ni kweli umeokoka, vunjiwa madhabahu ya kwenu na ujengee Bwana madhabahu mengine ambayo yataweza kukusimamisha. Na madhabahu mawili hayawezi ongea juu ya anga yako. Madhabahu ya kwenu inaongea na ya Mungu inaongea, ni uongo mtupu. Mungu ajengangi, awekangi jiwe juu ya jiwe ingine. Lazima kila jiwe ianguke na ujengee Mungu madhabahu. Uvunje madhabahu ya kwenu, uunganishe na madhabahu ya Mungu, umjengee madhabahu ya Mungu, uabudu Mungu. Ukiomba Mungu awe ni anajibu, si mizimu ya kwenu, si madhabahu ya kwenu yanajibu. Kwa hivyo nikwambie siri ya madhabahu kuvunja ni nini? Hakuna madhabahu yanavunjwa bila sadaka.
Madhabahu yanavunjwa na sadaka. Ya zamani watu walikuwa wanachinja, na hata saa hii kuna watu wanachinjia mizimu. Mizimu ni watu waliokufa, nimesema hivyo mwanzoni. Na wewe pia ni lazima utolee dhabihu madhabahu. Wokovu ni bure, kuombewa ni bure, kanisani kuumbiliwa ni bure. Kile unafanyanga ni nini? Ni kutoa sadaka kanisani. Wewe unaoombewa magonjwa, unaoombewa nini, lakini madhabahu ni kitu kilitolewa sadaka, ni kitu kilitolewa kafara. Sikudanganyi. Iwe ni mtu alienda kwa mganga alitoa sadaka ili maisha yako yaangamie wewe. Iwe ni mtu alienda wapi, ni sadaka ilitolewa ili maisha yako yaharibiwe. Na wewe mtu wa Mungu lazima utoe sadaka. Taka kuvunjiwa madhabahu leo, angalia uone ni madhabahu gani inaongea katika anga yako. Utayajuaje? Utaangalia tabia za kwenu, utakumbuka mlikuwa mnaabudu nini, utakumbuka hata saa hii wazazi wako wanaishi wakifanya nini. Na kutoka hapo jamani, uamke, uende kwa mtumishi wako, mwambie mtumishi wa Mungu, nimewahi enda kwa mganga nikapewa 1 2 3, hiyo ni madhabahu nilijijengea, niombe. Si yeye atakusamea. Natoa dhabihu kwa Mungu, nivunjie hiyo madhabahu. Kuna madhabahu ya babangu, uvunjiwe ya babako. Kuna madhabahu ya mamako, kuna uvunjiwe ya mamako. Uvunjiwe yako we mwenyewe. Na kutoka hapo uishi, utoe dhabihu ingine ya kujiunganisha na madhabahu ya Mungu ambayo umeingia ndani. Kwa hivyo mtazamaji, msikilizaji, juu utatazama na utasikiza kile nasema, huwezi nitazama na usikizi. Chunguza uone ni madhabahu gani yanaongea katika anga yako. Na uende kwa mtumishi wa Mungu ambaye amepakwa na Roho wa Mungu mafuta, aweze, ambaye amejazwa na Roho wa Yesu. Iko usema Bwana, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta. Roho wa Mungu, uangalie mtumishi wa Mungu aliye na Roho wa Mungu, atakuvunjia madhabahu na utoe dhabihu ya kuvunjiwa madhabahu na utoe ingine ya kujiunganisha, ya kukuhamisha kwa hii madhabahu uingie katika hii madhabahu. Kwa yule anataka msaada, nimetumwa kwa Mungu tu, nimetumwa na Mungu tu nikusaidie, nimetumwa na Mungu kwako wewe mtu wa Mungu ili nikusaidie. Unjue unaweza kuwa umeokoka na unaishi katika utumwa wa madhabahu ya kwenu. Madhabahu. Kuna watu katika familia yao ni wa kuanguka kifafa. Hiyo ni madhabahu ya kwenu inakusumbua. Hautaza kifafa. Kuna ugonjwa unakuta katika familia watu wanakufa na ukimwi. Kuna mtu alitoa sadaka kwenu akasema mkufange tu hivyo. Hiyo ni madhabahu. Kuna madhabahu ingine ya magonjwa ya kisukari. Yes, iko kwenu. Hiyo ni madhabahu tu. Mimi naweza kukuvunjia madhabahu, lakini mi nitaomba tu, na nikiomba tu, najua mko na kule mnaendanga kanisani. Kule mnaendanga kanisani, sio huyu ndio pasta wako. Hii ingine inaitwa part time, lakini ukinichagua niwe pasta wako, uniruhusu niingie kwa anga yako, nitakuvunjia madhabahu. Wawili wataendaje wakiwa wasikizani? Siwezi kukuvunjia madhabahu yenye hujajua. Chunguza madhabahu ya kwenu ni gani. Na aidha ni mtu atashare hii video ikiwa ni mtu ameshare video kwako wewe, ameishia kwako. Huyo mtu ambaye ameshare video yangu kwako wewe, ako na namba yangu. Hawezi share akiwa anjui. Juu ili video hii ikifikia, naenda kwa WhatsApp na ninairekodi hapa, ninaiweka kwa YouTube, ninaiforward kwa wale walio na namba yangu kwa WhatsApp group na waforwardia. Ikiwa ni mtu amekuforwardia na umependezwa na kujua madhabahu ya, umejua madhabahu yako unataka kuvunjiwa wewe, muulize huyo mtu akupee namba yangu. Sitaki kupeana namba yangu kwa YouTube channel. Sitaki kupeana.
Na nikwambie, with God all things are possible. With God all things are possible. Ni maandiko na ninajua kile naongea. With God all things are possible. Ikiwa ni mimi nahubiri Yesu. Ikiwa ni mimi nakuja kwa mtandao kutangazia mambo ya madhabahu. With God all things are possible. Inawezekana ndani ya Mungu. Inawezekana kupitia damu ya Yesu Kristo. It washes, it cleans all sins, all altars in Jesus name. Inaosha, inatakaza ukijua, lakini itatakaza ikiwa wewe hujajua madhabahu ya kwenu uliojijengea na ile ya kwenu. Hey, usipojua haitaosha, itaosha dhambi tu ikuokoe. But usipotambua madhabahu ya kwenu, madhabahu ni kitu kibaya sana. Si ati hujaokoka, umeokoka, lakini madhabahu inakulemea. Kwa hivyo siku ya leo nimeongea kuhusu madhabahu. Chunguza madhabahu yanayonena kwenu. Chunguza madhabahu ya kwenu ni gani. Chunguza ni madhabahu gani inakusumbua, na kuanzia hapo utafute mtu wa Mungu akuvunjie madhabahu. Na nimesema wale unakuta unapewa ujumbe na mtu anashare kwako, ana namba yangu, huyo ndiye anafaa kukupea na kukuelekeza. Yes. Kwa hivyo Bwana awabariki mnapochunguza madhabahu ya kwenu ni gani inaongea ndani yenu. Na with God all things are possible. Inawezekana ndani ya Mungu. Hiyo damu ya Kalvari. Madhabahu ni kitu kinatolewa sadaka. Walienda wakaweka sadaka, ikafanyiwa tandiko, ikafanyiwa nini, alafu ikaachiliwa kwa anga. Hivyo hivyo walifanya, ndivyo na sisi tunakuja tunafanya, na unatoa dhabihu vile walitoa na wewe unatoa, na tunawangeuza. Waliinamisha hivi na sisi tunainua hivi kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na unakuta uko huru. Kwa hivyo Bwana awabariki, awainue. Naona muda wangu umeisha sasa. Wacha niombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu, ni asante kwa wakati huu. Neema yako ikatoshe ndani ya watu wako. Hebu saidia kila mtu aone madhabahu yanayomsumbua ili watu wako wakawe huru. Asante Bwana kwa nguvu zako na uwezo wako. Na wapochukua hatua kwenda kuvunjiwa madhabahu na watu wako hao, wakavunjiwa madhabahu na watumishi wa Mungu ulioweka ndani yao, si watu wa kwao. Mungu, unapoenda kuwatenganisha na watu wa kwao na kuingia katika new life bila kuwa na madhabahu, nimekuahidi utukufu. Asante Bwana kwa wakati huu, neema yako ikatoshe, na ni kwa Yesu aliye Bwana nimeomba na kuamini. Amen and amen. Barikiwe na Yesu awatende mema, na tukavunje madhabahu, maana madhabahu yatakuzuia kwenda mbinguni, yatakukalisha kwa dhambi, yatakukalisha kwa shida kubwa. Ni vigumu sana kushinda roho iliyoshinda mamako ama babako, unless uitambue na usimame. Madhabahu yatakutoa kinjasho, na madhabahu yakivunjwa leo, wacha niongee kidogo tu. Ukivunjiwa madhabahu ya usherati leo, imevunjwa, ni kweli umetoa sadaka, lakini wewe mwenyewe uwe macho. Ukisikia usherati unakuja unakataana, unasema mimi sitaenda kwa usherati. Ukivunjiwa madhabahu ya kunywa pombe, ukisikia kiu ya pombe, ambia shetani, mimi sitakunywa pombe, nimeokoka, Yesu ni Bwana, nakatana na hiyo madhabahu ya kwetu. Ukivunjiwa imaanishi wewe una kazi ya kufanya. Kile kinamba kingi ni wewe kung'ang'ana mpaka ukute imeisha kabisa. Una kazi ya kufanya. Nimekuvunjia madhabahu ya pombe, na wewe usiende baa ukakunywa pombe ama ukae na watu wa pombe. Toka kabisa katika pombe. Ukisikia hiyo kiu, andika Bwana Yesu, damu yako ya Kalvari nioshe na kiu ya pombe. Unaambia Mungu hivyo, unajitenga. Kuna kazi nyingi unavunjiwa madhabahu na wewe unakuwa wa kujiangalilia, unakuwa wa kujitenga. Mtumishi wa Mungu hatakutenga, atakutenga spiritual, lakini kano pombe itakuja, wanawake watakuja, nini itakuja, utaona tu inajaribu kukuja, si ati kuvunjwa. Na wewe mwenyewe endelea kukatana nayo, katana na hizo maroho, Katana nazo kwa jina la Yesu Kristo na utazishinda. Kwa hivyo wewe mtazamaji uko na kazi ya kufanya ndani yako wakati umevunjiwa madhabahu. Kumbuka madhabahu lazima utolee sadaka na ujenge yale umeingia ndani. Barikiwa na Mungu wa neema watende mema. Jesus name, amen.